Asikuone nao mtu.
Mimi leo nina kazi kibao za kufanya, alafu nimekuja kwa kukuheshimu tu. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba uende, maana hapa tutaanza kugandana gandana. Mimi nitakuja baadaye.
Mwanangu nikachukua ule unga, nikaushika ule. Nikamvizia ile. Mwanangu si nikamshtua. Nikamshtua fyu! Akageuka. Mwanangu nikampulizia fya. Saa ile ile karuka uchizi. Mwanangu kachenji kabisa. Yaani mwanangu huyo huyo akili zimehama. Yaani huyo si unashusha Eh?
Unajua hata siamini. Siamini umefanikisha kabisa.
Mwanangu mimi nimefanikisha.
Kawa chizi kabisa.
Yaani Joshi, yani nimefanikisha chizi kabisa. Sasa hapa kuna kitu kimoja. Jitahidi uoe faster.
Yaani ni habari njema kwangu. Kafanye mpango wa majibu haraka sana. Nakuja kulipa mahali yote. Alafu na wewe. Nina zawadi yako mzuri sana.
Sasa kitu kimoja. Mimi ninachokuomba, ili zoezi usilifanye kubwa, tutachelewa. Lengo letu sisi ni kuoa. Sasa hebu chukua, ukipata watu wawili watatu tu, sio mbaya.
Mimi nataka jambo lifanyike kwa haraka hata kama watu wanne.
Yaani hili jambo mimi sitaki uniangushe.
Haina shida.
Umeelewa vizuri?
Haina shida.
Basi haina shaka. Mimi nafikiri ni udi zangu, maana zoezi nilofanya sio dogo.
Basi nikusindikize kidogo.
Basi hamna shaka.
Maana hata mimi furaha yangu leo natamani duka nifunge nikapumzike.
Hapana bwana.
Kwa hili? Hapana.
Basi hamna shaka basi.
Ila Sasa bwana, maana hili jambo ni zuri sana.
Ndio. Ndio.
Umefanya jambo ambalo mimi mwenyewe moyo wangu leo unafurahi.
Umechanua.
Kwa hiyo ngoja nikuache hapa, mimi niendelee na biashara kidogo hapa, alafu mambo yote tutakutana baadaye.
Ndio. Basi haina shaka.
Haina shida.
Tuombe kheri.
Karibu sana.
Haya.
Leo.
Hamna neno bwana.
Yule binti alikuwa na mdogo wake aitwao Chaupele. Alikuwa na upele mwingi, ukafikia muda wa kuolewa. Kwa hiyo baada ya kufika muda ule, kila bwana akija akitaka kuolewa anakataa. Kila bwana akija akileta posa anakataa. Baada ya pale wakamuuliza, unamtaka mwanaume gani? Yule akasema, mnataka mwanaume mwenye mkia.
He? Mama, kweli hiyo? Oh kaka, karibu.
Asante. Jamani, salama hapa?
Salama.
Almasi mwanangu.
Shikamoo.
Mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Za huko utokako?
Huko nilipotoka mama salama. Nilipotoka salama na nilichokifuata kimefanikiwa haswa. Ila wakati narudi kuna dosari kidogo imeingia.
Dosari gani hiyo tena?
Mama, haya yote niliyatarajia, lakini mkaniona mimi sina maana. Wakati narudi nikamwona yule kijana ambaye alimtuma mwenzie kuja kuleta barua ya posa hapa. Nilimkuta yule kijana anavuta mabangi. Wakati nafika karibu nikamwona anaanza kuchanganyikiwa, anaanza kurukwa na akili. Nafikiri mibangi yake itakuwa imemchanganya. Nadhani ni hivi. Sidhani kama hatakuwa chizi yule kijana.
Maraka kawa chizi?
Eh.
Sio kweli.
Imekuwaje tena? Almasi, mshike dada yako.
Mama mwache aende akajishuhudilie mwenyewe. Sisi tushachoka. Nimeshachoka haya mambo yake. Mwache aende. Sisi tuwe huru.
Mambo Faki.
Ah, poa vipi Tunu? Mbona kama upo sawa?
Ni kweli Faki, sipo sawa kabisa.
Vipi?
Nasikia Maraka amechanganyikiwa akili.
Amechanganyikiwa?
Ndiyo.
Wewe taarifa nani kakwambia?
Kasema kaka, anasema kwamba amemuona kipindi unamwanza huo uchizi. Na anachodai kwamba bangi ndo zimemchanganya.
Bangi.
Ndiyo.
Mbona Maraka bangi alishaacha muda tu.
Mbona asubuhi huyu mtu nimemwamsha mwenyewe yupo sawa tu. Tena kuna mdada mmoja hapa kaja kumpa kazi kwenda kumwangulia huko nazi bondeni.
Sielewi, hata nifanye nini?
Sasa bwana nichukue shati ili tuondoke twende tukamtafute. Ha? Panga ni la kwake hili.
Kwa ndo tushafika.
Shamba lenyewe ndo limeanzia hapa kuelekea huku mbele. Baraka! Wewe Baraka! Hebu tuende mbele kwanza. Wewe Baraka! Ah. Kofia yake hii hapa. Itakuwa ameenda wapi huyu? Baraka! Baraka! Hebu tuendelee mbele tumtafute. Oya, vipi rafiki yangu Baraka? Eh? Oya Baraka. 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 Oya Baraka baba. Oya Baraka. Ai! Oya shemeji. Inuka basi. Inuka basi shemeji yangu, acha kulia, tujue jinsi gani tutamsaidia. Shemeji, piga moyo konde, tujue jinsi gani kumsaidia. Oya, hii kali kweli, dogo gani huyu mwanangu?
Hii dogo mmoja hivi mtaani huko. Vipi, iko vizuri?
Ah, baba hii kali. Nimeielewa.
Hii hapo mwanangu, si ya huku Msumbiji. Hii ya Kongo.
Amini yani.
Sio kama ya huku. Huku si najua tu anakatakata tu na miti miti nini. Sasa huku unajua kuitengeneza hata kuhifadhi unajua kuiweka vizuri.
Da, sasa mama nini msela wangu tembeza basi.
Poa mwanangu.
Roho safi yani.
Da, fresh.
Mule mule.
No. Oya mwanangu, mbona kula miwa tu muda wote?
Hivi vitamu ndo tunaviweza, hivi hatuviwezi, vikali sana.
Ah, mwanangu vitu vyangu hivi yani. Yaani hivi mimi navielewa kinoma yani.
Sisi ile ukatuhangaisha hapo. Vitu tuone.
Oya. Mimi sina haja tena na barua yenu.
Oya vipi tena bwana, hata salamu hauna, tunaushiana tu.
Achana mimi. Huyo mhusika keshakuwa chizi. Si ndio? Mimi nabaki na barua ya nini? Na niliyajua haya tangu mwanzo. Niliyajua haya. Nyi wavuta bangi wa una hoja kumuoa dada yangu. Nyi washenzi, mimi nipate wajomba wa kishenzi.
Sasa mwanangu hata salamu hauna.
Baki na uchafu wako, salamu kitu gani? Achana mimi.
Ah.
Wewe boya ni.
Oya nikwambie kitu bobu. Hii dunia kuna mambo yanafanyika yani. Na kama kweli mbuli ndo zimemdatisha basi sawa. Ila kama kuna mtu kabisa ili jambo kalifanya basi jua Mungu atalipa tu. Ah, wewe wanangu. Mchiziboti sana mwanangu, afu geuka kwa chizi mwanangu, yani kichwa kinaniuma yani. Yaani muone wangu.
Kwa nini kilitokea hapo?
Mwanangu jamaa nini masuala ya ndoa, yani kila kitu kilikuwa tayari wanangu. Yaani ghafla tu mwanangu anakuwa chizi. Kaniaga mwenyewe asubuhi anaenda kuangua nazi. Afu muda fulani kuja kupewa taarifa jamaa akawa chizi. Yaani kichwa kinauma wanangu yani. Kwa balia.
Tunu mdogo wangu.
Abe kaka.
Kikao hiki tulichokaa hapa kikubwa zaidi tunahitaji ushirikiano wako. Sawa? Tunataka kuifungua barua na kuisoma.
Haya, sawa.
Baada ya kuisoma tunahitaji utuambie mahali yako iwe kiasi gani. Sijui umenielewa mdogo wangu kipenzi?
Yoyote unayoona inafaa, wewe andika tu.
Tunu mwanangu,
Abe mama.
hiyo ni haki yako. Mahali unataja mwenyewe, hiyo ni haki yako mwanangu.
Lakini hapana mama, mdogo wangu ameshazungumza. Unajua mdogo wangu mtaratibu sana, hapendi kuzungumza zungumza sana. Ameshazungumza, nafikiri wacha tu iwe hivyo. Na mimi kaka yake kipenzi namsaidia. Mahali yake, hebu kwa makadirio haraka haraka, hebu tufanye 500,000. Sawa? 500,000 tukijumlisha hapa na vitu fulani fulani hivi hapa tutapata, hebu tuweke 850,000. Yule bwana vichenji chenji hivi kidogo anavyo. Kwa hiyo nafikiri hii haitamshinda. Sawa?
Sawa.
Mimi nafungua barua biidhnillahi karim. Allahumma ya nur tadawartu bin nur. Bismillah.
Wakati wote niko na wewe, unanifanya nijisikie niko